To my channel. And also press this bell icon.
Bravo, Bravo, yuko Mwembe Njugu. Unajua mimi huwa ninawaambia sometimes, ninapowaambia hapa hata kakichwa ka Bravo kanakaa kama njugu, mnaona ni uongo. That is even why alienda kuishi Mwembe Njugu. Bravo, Bravo, you are finished. Kwisha. Sasa hivi kama kuna ile siku yenye tulikuwa tunafurahia, tunasherehekea, is just right before us. Tukiendelea kuomboleza kifo cha baba, upande mwingine tunafurahia Bravo kupatikana, somebody ambaye amekuwa tishio kwa maisha ya wengi, somebody ambaye ametesa watu bila kuwaonea huruma hata kidogo. Sasa anapofikiwa, anapofinywa, we have no problem, we are not going to mourn. Sisi tutafurahia tu, na tunasema yeye wacha apigwe, wacha apigwe, hakuna shida. Mimi nashukuru timu Senior Dave, maana bado wanaendelea kuongozwa na Mungu. And I believe kama si Mungu haya mambo yote hayangetokea hivi. Unajua kuna mambo fulani huwa yanafanyika, mimi nikikaa nikiangalia hivi ninaona kweli there is a presence of God ambayo imefanya haya mambo yote yameweza kufanyika hivyo. Imagine the way the team was struggling, waking'ang'ana waone kama wanaweza wakapata msichana mwenye anaweza akamtrick Bravo na anaweza akamuita Bravo, because you know hawa watu wote Bravo ako na namba zao, and Bravo angeweza kukosa kutambua sauti ya hawa, ameisikia kwa muda. So hata kama mtu yeyote angejipiga simu hapa ajaribu kumwambia sijui nini nini, angejua tu that is DCI Fred speaking, ama that is Senior Dave speaking. That is what they were looking for, a lady tofauti one, because kama vile mnajua Bravo ni mtu mwenye anapenda tusichana tusichana tu tusichana tusichana tu, lakini mimi nashangaa mbona haoi basi? Yeye ni kuchezea tu tusichana tusichana tu, akichezea akichezea, akiacha hapo anaenda huko. Kama huyo wamekutana na yeye the girlfriend ambaye alikuwa nayo kitambo, ameachana na yeye. So mimi I believe the team is on well, mambo yataenda vizuri, salama salimini, until Bravo awekwe mikononi hivi. Na mimi ningependa kuona Bravo amefungwa kabisa, Bravo anapigwa ile kichapo yenye alifail kumpiga Mavingumu. Na niliwaambia tu, the moment Bravo alienda kumtishia Mavingumu, that is the time Bravo aliharibu kila kitu. Because you know, at this time team Senior Dave inamtafuta Bravo na nguvu za hali ya juu, wakimpata hakuna kupembeleza. At the same time Mavingumu hata akisikia that Bravo ameshikwa, Bravo anatandikwa, there is no way Mavingumu anaweza kuja kumsaidia. Na kama kuna mtu mwenye alikuwa anafanya kumpata Bravo kunakaa kugumu, ni Mavingumu. So at this time we are happy because Mavingumu hawezi akakuja kuinterfere with anything that is going on. Mavingumu will just be away. Atakuwa amejitenga ako mbali. Hata akiona anatandikwa, I'm very sure yule mzee mwenye kitambi atamcheka tu. Atamwambia okay, ulijifanya wewe ndiye mjuaji, wewe ndiye unajua yote, haya yamekugeukia, yamekufika, sasa utasema nini? That is how mzee will behave. And I know mzee will be happy. Akimchekelea, akimwambia sasa, si unaona ningekusaidia, lakini sasa Siwezi kukusaidia. Uliniaibisha, ukanipiga, ukataka kuniua, ukataka kufanya haya yote. Sasa atamwangalia tu. Leo ndio Bravo atalia kama ile ng'ombe yenye inaenda kuchinjwa. We jamani, akiwarai, mimi nilikuambia tu kama kuna mtu ambaye ni master planner kwa hii timu Senior Dave mzima ni Senior Dave. Yeye akisha plan, akisha sema no, huyu mtu kama tunataka kumshika vizuri tufanye hivi na hivi. Wewe mtu haepi. Mitego yenye Senior Dave anaweka, huyu mtu haepi, hapiti. Yeye ni kupatikana na kunaswa and then. Wacha muone venye Bravo litajileta tu hapo. Likikuja tu likikimbia tu, tati linakuja mwembe njugu kuona demu. Demu mwenyewe amemwambia mimi naitwa Chen. Bravo mwenyewe hajui kama aliwahi ongea na mwanamke anaitwa Chen. Basi na yeye kifua imemsukuma, sasa amesikia anaenda kukutana na mwanamke anaitwa Chen. Kwisha. By the way, na ni kweli tu, kama unataka kuwinda mwanaume yule mwenye kupenda wanawake, muwinde na mwanamke. And the weakness of men ni mwanamke. Hey. Kwisha Bravo. Kwisha Bravo. Kwisha. Mimi sasa I'm eagerly waiting for that time. I'm very happy waiting. By the way, tena mimi ninawaambia this time round, this friend, never ever make a mistake ya kumpembeleza huyu jamaa. Because that is what we have been doing for a long period of time. Mtu anapatikana hivi na tunajua kweli huyu ni criminal, amesumbua, ameua watu. Kama vile Bravo alishikwa, halafu aende kufungwa kamba, aende kuwekwa kwa mti, eti we are looking for an investigation. Which kind of investigation yenye mnaweza mkamtafutia Bravo sasa hivi? Bravo haitaji any kind of investigation. The only thing that Bravo is deserving right now is death. Mimi hata ningekuwa hapo, the moment ninampata hivi, I was not even to breathe anything. I was not even going to talk to him anything. Kitu ya kwanza is to make sure that huyo mtu amekufa. Maana there is no way even unaweza ukasema that Bravo hatakuonyesha mahali Mavingumu yuko. Hiyo nayo siamini. Bravo hawezi akakuelekeza mahali Mavingumu yuko. Mavingumu ni team Senior Dave. Imutafute hivyo hivyo vile inavyotafuta Bravo. Through the guidance of the Holy Spirit, wakiendelea kuongozwa na Mungu, watampata pia yeye. Kama hivyo penye wamekuja kumtafuta Bravo wakiwa hawajui Bravo yuko wapi, lakini wameng'ang'ana kumtafuta Bravo na mpaka wampate. That is how also the team will look for Mavingumu na atapatikana. Believe me, my good people. Sisi kile kitu ambacho tunaweza tukafanya is to continue praying for the team, and I believe all is going to be well. My good people, mbarikiwe. Endelea kulike hii video, subscribe. Ngojea tu, mimi niko hapa kwa kuambia chochote kile ambacho kinaendelea from anywhere. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video.